UBU, usalama barabarani na uraia.
UBU, kipindi cha usalama barabarani na uraia. UBU kinaelimisha juu ya matumizi sahihi ya alama pamoja na sheria za barabarani. UBU, usalama barabarani na uraia.
Habari za wakati huu mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi cha usalama barabarani na uraia, yani UBU, kipindi ambacho lengo kuu ni kuelimisha matumizi sahihi ya sheria na alama za barabarani, na lengo ni kuepuka ajali za barabarani ambazo nyingi husababishwa kwa kutokuzingatia sheria na alama za barabarani. Mtazamaji, katika kipindi cha leo tunaungana na mkuu wa kikosi cha usalama barabarani nchini, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi Ramadhani Ng'anzi kuhusiana na elimu ya usalama barabarani katika vivuko vya reli. Mtazamaji, ungana nasi katika kile tulichokuandalia katika hii elimu maalum ya usalama barabarani katika vivuko vya reli.
Usalama barabarani na uraia.
Tuko hapa katika mojawapo ya makutano ya reli hapa jijini Dar es Salaam, ambapo tumeona wenzetu wa mamlaka za barabara au TANROADS ambayo ni wakala wa barabara nchini, katika kivuko hiki mojawapo wameweka alama kama unavyoziona hapo. Kuna alama ya kumwalert dereva kwamba mbele anakwenda kuna makutano ya reli na barabara, kwa achukue tahadhari. Lakini halikadhalika kuna alama nyingine kule mbele zaidi ambayo inaonyesha crossing, kuna cross inapita. Lakini vile vile tunategemea kwamba siku za karibuni wataweka mageti au wataweka taa maalum. Tumefanya hivyo kwa sababu kwenye makutano ya reli na barabara usipochukua tahadhari ajali zake zinakuwa mbaya na matokeo yake mara nyingine ni kuleta majeruhi wengi au majeruhi wakubwa na hata watu kupoteza maisha yao. Kwa hiyo nichukue tahadhari tena na tena, nichukue nafasi hii kwa kuambia madereva wetu wanapokutana na reli, makutano ya reli na barabara, wachukue tahadhari, wafuate kanuni na wafuate sheria, halikadhalika wazingatie alama ambazo zinaonyeshwa. Alama ziko nyingi. Alama ziko nyingi sana. Kabla hujafika utaona kuna alama ya cross ambao ni railway, lakini vile vile kuna alama ya kichwa cha treni au injini ya treni, lakini kuna ile alama kubwa kabisa ambayo inawekwa na wenzetu wa railway. Lakini sasa hivi tumeongeza matuta kabla hujafikia hicho kivuko, na hali kadhalika tutaweka taa maalum ambazo zina flash au vinang'aa kutoa alati kwa dereva yote ambaye anakuja anakutana na makutano ya barabara. Na kutakuwepo na mageti ya kufunga automatic na yale ya kusukuma. Lakini tunashukuru shirika la reli na serikali kwa ujumla. Pale Manyoni juzi, siku mbili zilizopita nimetembelea, wameshajenga kibanda cha mlinzi ambaye atakuwa na bendera kwa alati madereva kwamba sasa treni inapita au sasa haruhusiwi kupita, inaruhusiwa kupita treni au anaruhusiwa kupita dereva wa gari. Lakini licha ya kibanda kumewekwa tuta la kupunguza mwendo, speed hump, ili madereva wanapofika hapo waweze kupunguza mwendo wao. Kwa hiyo tutasogea kwa karibu tuweze kutoa elimu ya alama za makutano ya reli na barabara zinapokutana, na dereva au mtu mwingine yote anachotakiwa kufanya ni kupunguza na kusimama kabisa, kupunguza mwendo wake na kusimama ili kuipisha treni. Na kama kuna mtu anaongoza kibendera, mshika kibendera, basi wahakikishe kwamba wanamfuatilia yule mshika kibendera, ishara na alama anazozionyesha kwamba sasa unapokuwa na bendera nyekundu usipite, na unapokuwa na bendera ya kijani unaruhusiwa kupita.
Usalama barabarani na uraia.
Hii ni alama ya ambayo imewekwa na wenzetu wa railway station kwamba mbele unapokwenda utakutana na makutano ya reli, na hiyo dereva wote achukue tahadhari. Popote pale utatanguliwa na alama hii ambayo imewekwa na wakala wa barabara TANROADS, ili aweze kumwalati dereva na kumpa tahadhari kwamba hapo mbele yako unapokwenda kuna kivuko cha reli, kwa chukua tahadhari.
Usalama barabarani na uraia.
Ya kama anavyoonyesha mpiganaji wetu hapa, koplo wetu wa kikosi cha usalama barabarani na mwalimu wa elimu kwa umma Kwamba baada ya alama ya injini ya treni iko alama nyingine itafuata kabla ya kuvuka reli, ambayo ni hii hapa ya railway crossing, kwamba dereva anakuwa anapewa tahadhari, mbele yake kuna kivuko cha reli, kwa achukue tahadhari. Na mara nyingine vivuko vya reli au zile railway line zinakuwa zaidi ya moja, kwamba unaweza ukakuta hii hapo moja inakatisha au zaidi ya moja. Kwa mfano pale Buguruni kwa watu ambao kuna reli zaidi ya mbili zinakatisha, kwa hiyo kuna alama hizi utazikuta mbili au zaidi ya moja kuambia kwamba kumwalert dereva huko unakoenda kuna railway lines zaidi ya moja zinakatisha, kwa hiyo achukue tahadhari ya kutosha. Kwa hiyo tumeona alama ya kwanza, tumeona alama ya pili, na baadaye tutaona alama ya mwisho ambayo ni inawekwa na wenzetu wa railway. Hizi ni alama zinazowekwa na TANROADS. Tumeona cha kwanza na cha pili. Sasa twende tukaonyeshe alama nyingine ambayo inawekwa na watu wa railway station.
Usalama barabarani na uraia.
Nilisema kwamba kwenye makutano ya reli wenzetu wa shirika la mashirika yetu ya reli wanajenga kibanda cha mlinzi maalum kwa ajili au mlinzi au mfanyakazi ambaye wanamweka ambaye ni kazi yake kubwa ni kushika bendera au kufungua geti au kuwasha taa kwa ajili ya kualert au kutoa tahadhari kwa watumiaji wengine wa barabara kwamba sasa hivi barabara imezuiliwa kwa wao kupita ili waweze kuipisha treni. Na mfano mzuri wa vibanda hivyo ni hiki hapo ambacho kimejengwa kwa ajili ya makutano ya barabara ya Sokoine na pamoja na railway station na railway line ambayo inaenda bandarini. Huu ni mfano mzuri, na hapo ndani atakuwepo mlinzi akiwa na vifaa na zana zake zote za kuongoza dereva wa treni pamoja na madereva wengine na watumiaji wengine wa barabara, kwamba ama barabara imezuiliwa sasa kwa matumizi ya treni ili treni iweze kupita katika barabara yake, kwa hiyo watu wengine wasubirie na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tahadhari nyingi sasa hivi tumeanza kuzichukua na zilikuwepo, isipokuwa ni kuweka msisitizo zaidi kwenye matumizi sahihi ya barabara, matumizi sahihi ya railway, lakini halikadhalika kufuata sheria, alama na kanuni ambazo zinatuongoza tunapokuwa barabarani.
Usalama barabarani na uraia.
Kwa hiyo wafanyakazi hao wanakuwa na bendera za rangi mbili, mojawapo ni nyekundu na nyingine inakuwepo ya kijani. Bendera nyekundu maanake mtu asipite, kwa sababu muda huo treni itakuwa inapita au gari moshi itakuwa inapita. Kwa hiyo watumiaji wengine wa barabara watakiwa wazuiliwe. Anapoinua bendera ya kijani atakuwa amekuruhusu. Kwa hiyo ile ya kijani ni kwa ajili ya kuruhusu, kama zilivyo taa za barabarani kwamba rangi ya kijani unaruhusiwa na rangi nyekundu inakatazwa. Sasa vibanda hivi vitakuwa vimejengwa katika makutano mengi na wafanyakazi kama hao watakuwepo maeneo mengi wakiwa na alama mbalimbali pamoja na vifaa hivyo vya kuongozea watumiaji wengine wa barabara, kama ambavyo pale Manyoni imeshajengwa na watumishi kama hao wa mashirika tutaona wakiwa na vifaa vyao. Umemwona yule ana redio ya mawasiliano, lengo lake hasa ni kuwasiliana na wenzake ambao wako mbele yake au nyuma yake ili aweze kufunga njia na kufungua njia.
Usalama barabarani na uraia.
Awali tulionyeshana alama za barabarani ambazo zinawekwa na wakala wa barabara nchini TANROADS, ambazo ni injini ya treni iko kwenye kibao, lakini vile vile kuonyesha laini ngapi utakutana nazo mbele kama ni moja au mbili. Lakini hapa tumeona wenzetu pia wa shirika la reli wameweka alama yao kwamba kuna railway crossing. Hii ni alama karibia maeneo yote utakuta zimewekwa ili kumwonyesha mtumiaji mwingine wa barabara achukue tahadhari kwamba mbele yake atakutana na railway line, na hivyo basi apunguze mwendo, na baada ya kupunguza mwendo atawakuta wafanyakazi watamruhusu, au atakuta geti limefungwa au limefunguliwa aweze kuruhusiwa kupita na vinginevyo vitu kama hivyo. Akikuta geti limefungwa hataruhusiwa kupita, kama geti limefunguliwa ataruhusiwa kupita.
Usalama barabarani na uraia.
Kwa hiyo nitoe wito tena na tena kwamba kwenye makutano au vivuko vya reli kila mtumiaji wa barabara achukue tahadhari kubwa sana na kutosha, kwa sababu mara zote treni inakuwa kwenye njia yake.
Na ndio maana nasema kwamba mtu kagonga treni na sio kwamba treni inamgonga mtumiaji wa barabara. Kwa watumiaji wa barabara, wawe wa vyombo vya moto au mwenda kwa miguu au chombo kingine ambacho sio cha moto, tunapokutana na vivuko vya reli au makutano ya barabara na railway, lazima tuangalie alama zinazotangulia mpaka utakapofika kwenye makutano ya reli. Kwa hiyo utaona kuna alama nyingi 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 mpaka mageti, mpaka unakutana na hiyo speed bumps au tumezoea kuita tuta, mpaka unakutana na tuta, alafu baadaye kizuizi, na baada ya kizuizi kama kipo kinakuzuia usivuke, kama kuna kizuizi cha kukuzuia usivuke, na kama kuna kizuizi kimeondolewa uvuke, basi fanya hivyo kwa kuvuka huku ukichukua tahadhari ya kutosha.
Usalama barabarani na uraia.
Na hapa nihimize suala zima la elimu kwa raia, na niwashukuru kwamba nakuwa naona vipindi vyenu vya UBU, usalama nini kwa raia, usalama wa barabarani na usalama wa raia. Nishukuru sana kwa vipindi vile, elimu inatoka, lakini naomba muongeze jitihada ili wananchi zaidi wawasikie na wawaelewe ili kupunguza haya.
Usalama barabarani na uraia.
Na lengo letu hasa ni kuelimisha jamii katika vivuko vyetu vya railway na vivuko vya reli na barabara hapa nchini kwetu. Nafahamu tunao mashirika makubwa ya TRC na TAZARA, na wote hao wana njia zao, lakini kwa njia zao pia kuna njia za barabara ambazo tunakutana nazo wakicross, wakikutana nazo zikipishana. Je, una maoni gani juu ya wananchi kuzingatia na kufuata sheria za makutano ya reli na barabara hapa nchini?
Kwa katika haya makutano, kitu cha msingi ni kuzingatia alama za barabara, kwa sababu kunakuwa na alama maalum zilizowekwa zenye alama yenye kichwa, alama ya treni, na kuna pia alama yenye mkunjo ambazo huwa zinatumika kutoa ishara kwamba katika eneo husika kuna kivuko cha treni. Na kikubwa zaidi ni kwamba katika maeneo ya vivuko haya inatakiwa sasa hivi tahadhari kubwa ichukuliwe, kwani treni tulizokuwa nazo zina mwendo wa kasi, kwa hiyo inatakiwa tahadhari kubwa ichukuliwe katika sasa kwenye vivuko. Na saa ingine hata pakiwa hakuna treni, ni muhimu kuweza kusimama kuangalia kulia na kushoto kabla ya kuvuka katika maeneo hayo, kwa sababu ni maeneo hatarishi endapo utavuka pasipokuwa na tahadhari.
Nashukuru sana kwamba katika vivuko vya treni lazima tahadhari ichukuliwe. Kama kuna alama inaonekana wazi au kuna mtumishi yuko pale kwa ajili ya kuongoza watu, na hata kama hayupo. Lakini siku za karibuni tumeshuhudia baadhi ya watumiaji wengine wa barabara, hususan madereva wa pikipiki, kwenda kwa miguu, madaladala na magari mengine yakihusika katika ajali za treni na magari. Unafikiri ni kwa nini vitu kama hivyo vinajitokeza siku za hivi karibuni?
Kikubwa zaidi ni unakuta madereva hawazingatii alama na hawazingatii tahadhari endapo wanapofika kwenye maeneo, baadhi ya maeneo kama madaraja na vivuko vya treni ni maeneo hatarishi, kwa hiyo inatakiwa angalau tahadhari ichukuliwe, na sasa tahadhari kubwa.
Nashukuru sana kwamba mmoja wa madereva hapa yeye anatuambia kwamba lazima tahadhari ichukuliwe na madereva wawe waangalifu wanapovuka vivuko vya railway, kwa sababu kabla ya kukutana na railway line utakutana na alama na ishara mbalimbali kwamba huko mbele muda sio mrefu utakutana na treni. Kwa hiyo utakutana na njia ya treni. Sasa unapokutana na njia ya treni, huenda treni yenyewe ikapita au la. Kwa hiyo uchukue tahadhari ya kutosha sana. Ni nini wito wako kwa watumiaji wengine wote wa barabara wanapokutana vivuko vya barabara na railway?
Kikubwa zaidi tu ni kwamba wazingatie utii wa sheria, na sasa kwa malori na magari makubwa, hata kama panakuwa hapana treni, waweze kusimama na kuangalia kulia, kushoto, kujihakikishia ndio waende, kwa sababu ni eneo hatarishi.
Tunashukuru sana kwa elimu nzuri kwa watu, na sio tu yeye kwamba sababu ni dereva, lakini hata madereva pikipiki za miguu miwili, miguu mitatu, huenda kwa miguu, baiskeli. Lakini vile vile tumeona na tumeshuhudia siku hizi baadhi ya wananchi wakifanya biashara kando kando ya laini za reli au kwenye njia ya reli. Hiki ni kitu kibaya sana. Tuwaambie wananchi hata siku moja wasithubutu kufanya biashara zao ndogo ndogo. Kuna wanaouza mbao karibu na reli, kuna wanaochoma mahindi karibu na reli, kuna wengine wanauza nguo zao karibu na reli, na kuna wengine wanaitumia reli kama njia ya kuwafikisha katika mahitaji yao mbalimbali. Vitu kama hivyo lazima viepukwe, kwa sababu railway line imejengwa kwa ajili ya kupitisha treni peke yake.
Na sio kwa matumizi mengine. Tusifanye biashara pembezoni mwa reli, ni kitu hatari. Lakini sisi barabarani tunasema kwamba unapokutana na reli, kaa mbali kabisa na reli, usifanye shughuli yote ya kibinadamu, iwe ya kilimo, iwe ya biashara au matumizi mengine yoyote yale ambayo ni hatari, kucheza juu ya reli, michezo aina yoyote ile au kupita juu ya reli kwa namna yote inaweza kuhatarisha maisha yako, maisha ya watumiaji wengine wa barabara.
Usalama barabarani na uraia.
Tumekuwa tukipokea maoni kutoka kwa watumiaji wa barabara kwamba sasa imefikia wakati katika makutano ya barabara kwa barabara ambapo kuna madaraja ya kupita juu au interchange au wengine wanaita flyover, kwamba sasa hivi kule juu kabisa malori yazuiliwe kupita kwa sababu ni hatari kwa watumiaji wengine. Wote tunafahamu malori mazito yenye tani nyingi ambayo yamebeba bidhaa hatari kama mafuta, makontena makubwa, lakini na bidhaa nyingine, kwamba magari kama hayo yatumie tu njia ya chini moja kwa moja kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine badala ya kwenda kule juu. Nimesema tumeyapokea maoni hayo, tutakaa na wenzetu wengine ambao walisanifu barabara hiyo, barabara hizo pamoja na hizo interchange, kwamba sasa wananchi wanaona ni hatari kubwa tukiruhusu magari yenye uzito mkubwa kupita kwenye interchange ya kule juu, kwa sababu itakapotokea itilafu au ajali yoyote na gari hilo kushuka chini kwenye barabara za chini inaweza ikaleta madhara makubwa. Mfano mzuri ni pale kwenye interchange ya Kijazi, magari ambayo yanatoka bandarini kwenda Mwenge au Mwenge kwenda bandarini yatumie barabara ya chini badala ya kutumia kule juu. Kule juu tunafikiria tuweke magari yenye uzito wa aina fulani, lakini hiyo lazima tutakaa na wasanifu wa barabara hizi tuweze kuelezea concern au uhusika wa matumizi ya zile interchange zetu, kwamba basi magari yenye uzito mkubwa sana labda wa tani zaidi ya 30 na kuendelea yasiruhusiwe kwenda kutumia barabara ya juu na badala yake yatumie huku chini, kwa sababu yatakapopata itilafu yanaweza kaleta madhara makubwa. Endapo itadondoka huko container itadondoka huku chini, madhara yake yanaweza kuwa makubwa sana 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 kuliko ikitumia barabara ya huku chini.
Usalama barabarani na uraia.
Jeshi letu la polisi linacho kitengo kinatoa elimu kila siku kwenye televisheni zetu za TBC. Tumetengewa muda na jeshi la polisi linafanya kazi hiyo vizuri sana kuelimisha Watanzania matumizi sahihi ya barabara. Wakati tunasimamia sheria hizi, nitoe wito kwa watumiaji wa barabara, hasa watumiaji wa vyombo vya moto wote, kwamba ni muhimu sana kuzingatia sheria za barabarani. Hii ni muhimu sana kwa sababu inalinda uhai wa Watanzania wote.
Usalama barabarani na uraia.
Iyo Mwanza sikia, unisikie. Boda boda sikia, unisikie. Dala dala sikia, mnisikie. Enyi bajaji sikia, mnisikie. Madereva sikia, mnisikie. Wana Mwanza sikia, mnisikie. Watanzania sikia, mnisikie. Hata nanyi watembea kwa miguu mnisikilize. Mnisikilize.
Acheni bla bla. Tanzania bila ajali inawezekana. Inawezekana. Watanzania mnisikilize. Narudia tena. Tanzania bila ajali inawezekana.
Tanzania bila ajali inawezekana, timiza wajibu wako. Yo, yo, yo. Tanzania bila ajali inawezekana, timiza wajibu wako. Yo, yo, yo.
Enyi madereva, baba, na watembea kwa miguu mama, mama, enyi madereva, baba, na watembea kwa miguu
Timiza wajibu, zuia ajali. Timiza wajibu, zuia ajali. Timiza wajibu, zuia ajali.
Timiza wajibu, zuia ajali.
Mama,
Hey, miondoko ya Bukoba nyumbani. You are very fantastic.
Usalama barabarani, timiza haya. Usalama barabarani, timiza haya.
Wapo barabarani usiendeshe ukiwa umelewa. Yo, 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 yo.
Timiza wajibu wako.
Waendesha baisikeli,
Timiza wajibu wako.
wala usiendeshe ukiwa umechoka. Usiendeshe ukiwa umechoka. Yo, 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 yo.
Timiza wajibu wako.
Mnaoendesha maguta,
Timiza wajibu wako.
mishikaki usibebe, boda boda nisikie. Vaa kofia ngumu, umakini kazini. Vaa kofia ngumu,
Timiza wajibu wako.
enyi wavukaji,
Timiza wajibu wako.
zingatia vivuko vya watembea kwa miguu, punda milia.
Timiza wajibu wako.
Enyi askari,
Timiza wajibu wako.
wewe acha kuendesha gari bovu yo, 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 yo. Usiendeshe gari bovu yo, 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 yo. Mama, mama, mama. Jali wazee, jali watoto na walemavu. Mama, mama, mama. Jali wazee, jali watoto na walemavu.
Usizidishe abiria, abiria, acha kuzidisha abiria, abiria.
Malizia, wanamalizia vijana wetu.
Peleka gari likakaguliwe kwa usalama wako na usalama wa chombo na watumiaji wengine wa barabara. Hey.
Zingatia alama za usalama barabarani. Yo, yo, yo. Zingatia alama za usalama barabarani. Yo, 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 yo. Tanzania bila ajali inawezekana. Timiza wajibu wako. Yo, yo, yo. Tanzania bila ajali inawezekana. Timiza wajibu wako. Yo, yo, yo.
Enyi madereva, baba,
Timiza wajibu, zuia ajali.
Ya, asanteni vijana.
Timiza wajibu, zuia ajali.
mama, Madereva, baba, kwa miguu mama, mama,
Timiza wajibu, zuia ajali. Timiza wajibu, zuia ajali.
Usalama barabarani na uraia.
Mtazamaji, alifika hapa, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha UBU ambapo tumeelimisha kuhusiana na matumizi sahihi ya vivuko vya reli, na lengo ni kuepuka ajali za barabarani ambazo zinatokea katika maeneo haya na kwa baadhi ya madereva na watumiaji wengine wa barabara kwa kutokuzingatia sheria na alama katika maeneo haya ya vivuko vya reli. Nikushukuru mtazamaji kwa kuwa nasi na nikutakie mtazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea hapa TBC1. Asante na nikutakie wasaa mwema.
UBU, usalama barabarani na uraia.
UBU, kipindi cha usalama barabarani na uraia. UBU kinaelimisha juu ya matumizi sahihi ya alama.